Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Kabla ya andiko kupita la mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu, dunia ilikuwa shwari, mwanadamu akila raha zote za pepo ya bustani ya Eden. Hakukuwa na tabu, dhiki wala aina yoyote ya changamoto zilizopo sasa. Maandiko yanazidi kueleza kwamba kiumbe mmoja wa kuitwa Shetani ndiye aliyefanya hila za kumrubuni Hawa ili amshawishi mwenzake Adam wale tunda ambalo Mola wao mlezi aliwakataza wasile. Kula lilikuwa jambo la kwanza, lakini jambo la pili na kubwa ni matokeo ya kula tunda hilo. Matokeo ambayo yalitokana na chukizo la Mungu aliyeumba wanadamu hata kutamka andiko la mwanadamu kutafuta kwa jasho na kuzaa kwa uchungu. Hilo ndilo likawa jaribu la kwanza la Shetani kwa mwanadamu, na hata baada ya hapo ameendelea kumwandama mwanadamu kwa kumshawishi mengi ambayo Mola wake amemkataza. Lakini ni kipi hasa chanzo cha uadui wa Shetani kwa mwanadamu? Ungana nami katika mfululizo wa makala inayoangazia uadui mkubwa uliopo kati ya mwanadamu na Shetani. Mwandishi na msimuliaji ni mimi Omar bin Zongo. Katika andiko langu la mwanzo niligusia sifa za Shetani. Nikasema Shetani ni jina ambalo linatumika kwa jini mwovu au aliyehasi amri za Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine hata binadamu ambaye matendo yake hayana wema anaweza kuwa shetani.
Hey, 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 hey.
Shetani ni hayawani, kaidi, mwovu, mbishi na msaliti. Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vinamtaja kiumbe huyo kama adui kwa mwanadamu, na ukiperuzi katika vitabu hivyo utampata akiitwa kwa majina tofauti likiwemo jina Ibilisi. Katika moja ya simulizi za kale kabisa ambayo naweza sema ni simulizi adimu kwenye masikio ya wengi, kuna ushahidi wa wazi kwamba kabla ya mwanadamu kuishi katika dunia hii, viumbe ambao Mungu aliwapa dhamana ya kuishi duniani ni majini. Inaelezwa kuwa wao walikuwa wakila na kunywa juu ya mgongo wa ardhi kama tufanyavyo sisi. Enzi hizo mwanadamu alikuwa hayupo, ni kiumbe jini na kizazi chake ndio walikuwa na mamlaka chini ya jua, mamlaka ambayo aliyatumia vibaya hata wakawa chanzo cha uharibifu, dhambi, dhulma, kufuru, rushwa na umwagaji damu uliopitiliza. Inaelezwa kuwa jambo hilo likawa chukizo kwa Mola wao, hata akawatuma malaika waje kuangamiza kizazi cha majini katika ardhi. Na visa vinaeleza kwamba mapigano makali yakatokea kati ya malaika na majini, na huenda hii ndio vita yenye sifa zote za kuitwa vita ya kwanza ya dunia kati ya malaika pamoja na majini. Majini wakorofi na waharibifu walipigana vita na malaika kwa ukaidi na ukorofi wao tu, Lakini wazi walijua kuwa malaika wana nguvu zaidi yao. Sababu ya dhambi na uharibifu duniani, walipigwa na kuangamizwa vibaya na malaika. Wengi wakateketezwa na wachache waliobaki wakakimbilia baharini, wengineo mapangoni na wengine wakakimbilia kujificha milimani. Kisa hiki cha kuvutia kinaeleza kuwa malaika katika uwanja wa vita wakamwokota mtoto mdogo wa majini waovu. Mtoto huyo aliachwa na wazazi wake. Malaika viumbe waadilifu hawakutaka kumdhuru mtoto yule, wakashauriana wamchukue na kurudi naye mbinguni kwa Mola wao mlezi. Na kuanzia hapo ndipo umaarufu wa kisa hiki unapoanzia, ambapo inatajwa wazi katika Qur'an kwamba mtoto huyo wa kijini akalelewa katika kundi la malaika na akawa mwadilifu na mcha Mungu kushinda hata malaika wenyewe. Sababu ya uchamungu wake, alipewa jina la Baba wa Sujda au Aba Sajda kwa Kiarabu. Kisa hiki cha mpaka Ibilisi kuchukuliwa na malaika baada ya vita kinatofautiana maelezo kwa wasimuliaji mbalimbali. Sitakuwa nakosea kama nikigusia pia historia ya wanaosema kuwa wakati malaika wanapigana vita na majini waovu na waharibifu, eti Ibilisi hakuwa mdogo, bali alikuwa mkubwa, na yeye aliwasaidia malaika kuwapiga majini wenzake. Kisa hiki kinasema kuwa Ibilisi ni kati ya majini waliokuwa wasafi na wanakerwa na matendo ya majini wenzake waharibifu. Kisa hiki kinaeleza kuwa baada ya vita hiyo ndipo malaika wakaungana na Ibilisi na kurudi mbinguni, ambako akaanza rasmi kuishi na malaika. Ibilisi sasa akawa ni jini miongoni mwa malaika, akaishi nao kwa uaminifu akimtukuza Mungu kwa heshima na unyenyekevu. Licha ya kwamba kisa hiki cha Ibilisi kinaelezwa tofauti kwa kila pande, lakini angalau kuna baadhi ya mambo yanafanana kama vile vita vya malaika na majini. Visa vyote vinataja kuwa ni kweli vita ilikuwepo, na nyingine ni Ibilisi kuishi miongoni mwa malaika. Visa vyote katika hadithi za Kiislamu vinaeleza mambo hayo. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Uumbaji unafikirisha sana. Yapo baadhi ya mambo katika uumbaji hadi hivi leo hayajapatikana majibu yake kwa usahihi. Dini zote na maandishi ya vitabu vitakatifu vya Mungu vinaafikiana kuhusu uumbwaji wa Adamu. Uumbaji ambao ulitokea baada ya viumbe majini kuharibu na kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Agano la Kale la Biblia linaeleza vizuri kuhusu uumbaji wa dunia hasa kwenye kurasa za mwanzo. Kupitia kitabu hiki kitakatifu cha Agano la Kale, tunaiona kazi adhimu ya Mungu wetu mlezi ambayo aliifanya kwa siku 6 mfululizo na siku ya 7 akapumzika. Kupitia Agano la Kale tunaweza kupata picha namna dunia ilivyokuwa kabla ya kuumbwa chochote. Maandiko yanayosomeka katika sura ya mwanzo ya Agano la Kale yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Na kila kitu akakiamrisha kikae kadiri alivyoona inafaa. Katika Quran, uwezo huu wa Mungu unaelezwa zaidi kwa kumpa nguvu ya kutamka kitu kiwe, basi kinakuwa, yani kun fayakun. Siku ya sita kwa mujibu wa Agano la Kale ndipo Mwenyezi Mungu akamuumba Adam kwa udongo. Inafariji kwa sababu dini zote kubwa ulimwenguni, yaani Ukristo na Uislamu, unazungumza aina moja ya kauli kuhusu uumbaji wa binadamu wa kwanza, Adam. Uislamu unafafanua kuwa uadui kati ya Ibilisi na binadamu ulianza siku ya kwanza tu Mwenyezi Mungu alipoelezea kwa malaika dhamira yake ya kumuumba khalifa atakayetawala vyote vilivyo chini ya jua. Kumbuka, wakati dhamira hiyo inatajwa mbele ya malaika, tayari Ibilisi alikuwa ni sehemu ya malaika, bingwa wa kusujudu na kumcha Mungu wake. Wapo wanaosema kuwa Ibilisi hakuna mahali kwenye uso wa ardhi hii hajaweka paji lake la uso kumsujudia Mungu wake.
Taarifa kuwa Mungu anataka kumleta kiumbe mwingine atakayemiliki au kuwa khalifa wa dunia hii bila shaka ilimsononesha sana Ibilisi. Wivu, uzandiki, husda, choyo na kibri ndo vitu ambavyo vilimvaa kwa pamoja Ibilisi. Twende sawa hapa, maana ndipo kwenye chanzo cha uadui kati ya mwanadamu na Ibilisi, kiumbe aliyeapa kuingia motoni na Adam pamoja na kizazi chake chote, ikiwemo mimi na wewe. Quran inaeleza kuwa Mwenyezi Mungu aliposema ataumba kiumbe kingine ambacho kitatokana na udongo, malaika wakadauti, wakahisi kuwa Mungu atatengeneza kiumbe chenye ukorofi na kitakachomuasi Mola wao.
Unataka kuumba kiumbe atakayeasi na kuacha kukusujudia kama tufanyavyo sisi?
Unataka kuumba kiumbe atakayeasi na kuacha kukusujudia kama tufanyavyo sisi? Mwenyezi Mungu akawaambia hawajui anachokijua, na akaendelea na zoezi lake la kumuumba Adam kwa udongo. Yapo masimulizi pia yanayosema wakati Mungu anaendelea na zoezi la kumuumba Adam, Ibilisi mara zote alikuwa akipita na kulitazama dongo lile na kuliona kuwa ni dhaifu, haliwezi kuwa kama yeye aliyeumbwa kwa moto. Quran katika uumbwaji wa majini inasema, na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo umoto.
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo umoto.
Quran sura ya 15 aya ya 27. Na katika uumbaji wa mwanadamu Quran inaeleza, na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi, hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi, hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Mwenyezi Mungu akasema kumuuliza Ibilisi, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Mwenyezi Mungu akasema kumuuliza Ibilisi, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo. Akasema Mwenyezi Mungu, basi teremka kutoka humo, haikufalii kufanya kiburi humo, basi toka, hakika wewe umiongoni mwa walioduni.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi teremka kutoka humo, haikufalii kufanya kiburi humo, basi toka, hakika wewe umiongoni mwa walioduni. Ibilisi akasema, nipe muhula mpaka siku atakapofufuliwa.
Ibilisi akasema, nipe muhula mpaka siku atakapofufuliwa. Mwenyezi Mungu akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muhula.
Mwenyezi Mungu akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muhula. Akasema Ibilisi, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyooka, kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao kuliani kwao na kushotoni kwao, wala hutawakuta wengi wao wenye shukran.
Akasema Ibilisi, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyooka, kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, wala hutawakuta wengi wao wenye shukran.
Akasema, toka humo, nawe umekwisha fedheheka, umekwisha fukuzwa.
Akasema, toka humo, nawe umekwisha fedheheka, umekwisha fukuzwa. Hapana shaka atakaye kufuata miongoni mwao, basi nitaijaza Jahannam kwa nyinyi nyote.
Hapana shaka atakaye kufuata miongoni mwao, basi nitaijaza Jahannam kwa nyinyi nyote.
Maneno hayo yanapatikana katika Quran sura ya 7 aya ya 11 mpaka ya 18. Na hivi ndivyo kinavyoeleza kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu kuhusu ukaidi na kisasi alichoapa Ibilisi dhidi ya kiumbe mwanadamu. Na kiburi chake kilimfanya akakataa kata kata kumsujudia baba yetu Adam. Wengi wanahoji huyu Ibilisi ni kutoka kwenye kizazi gani au kundi gani la majini. Quran inathibitisha kuwa Ibilisi ni kutoka katika kizazi cha majini. Inathibitisha Quran, na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, walimsujudia isipokuwa Ibilisi.
Na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, walimsujudia isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake mlezi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake mlezi. Je, mnamshika yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu?
Je, mnamshika yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu?
Ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu.
Ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu. Quran aya ya 18 sura ya 50. Visa vinaeleza kuwa Ibilisi baada ya kukaidi amri ya Mola wake ya kumsujudia Adam aliteremshwa duniani.
Copyright
Huwa kuna wakati nawaza huenda kisasi chake kwa mwanadamu ndiyo kilichosababisha hata akafanya hila kwa Hawa, hata akapenya kwenye bustani ya Eden, mahali ambako Mola wetu mlezi baada ya kumuumba mwanadamu alimuweka huko Adam na Hawa na kuwapa maelekezo wale matunda yote ya bustani ile kasoro tunda la mti wa katikati. Agano la Kale mlango wa 3 kuanzia mstari wa mwanzo hadi wa 6, tunamuona nyoka akimshawishi Hawa kwa kumwambia kuwa ale tunda lile ili apate maarifa ya kutambua vitu kama alivyo Mungu wao. Ni hapa ndipo Hawa alipokula tunda hili na akampelekea Adam na wakala, na hapo wakajiona wako uchi. Dini zote zinaeleza kuwa huu ndio ukawa mwanzo wa mwanadamu kushushwa duniani Ili kuzaa kwa uchungu na mwanaume kutafuta kwa jasho. Lakini nasikitika kwa sababu si hayo tu, bali naliona lengo jingine la kushushwa huku ni kuja kushindana na mitihani ya Ibilisi. Kumbuka, Ibilisi alitangulia kushushwa baada ya kukataa kumsujudia Adam, na Adam alipokula tunda naye akashushwa. Hivyo ni ukweli kuwa duniani tupo na kiumbe ambaye aliahidi kupotosha kizazi hiki mpaka mwisho wa dunia hii, siku ya hukumu, siku ambayo aliyefaulu kumshinda Ibilisi na vishawishi vyake basi atakuwa mwenye kufaulu, na aliyeshindwa atakuwa mwenye hasara na adhabu kali ya Mola wake itamshukia. Katika hili la dhambi na wema, wengi wamekuwa wakimsingizia shetani wafanyapo uovu, lakini katika tafiti zangu na udadisi nimegundua nafsi pia ni moja ya chanzo cha mtu kutenda uovu au mema. Ndio maana wapo wahenga waliosema zungumza na nafsi yako. Lakini pia katika hilo wapo wanaosema kuna dhambi nyingine binadamu anafanya hata shetani anakaa pembeni na kushika kichwa akisikitika. Shetani ambaye siku za mwisho tunaelezwa kuwa atakukana kwa kukuuliza kuwa ni lini ulimuona akija kukushawishi kutenda uovu. Katika andiko langu la kwanza kuhusu dhana ya majini na namna ilivyotenganisha imani za wanadamu, niliongea mengi kuhusu majini na mashetani. Acha hapa ni kuongezee maarifa zaidi kwa nini wao ni majini na sisi ni wanadamu. Ukiachilia mbali kuumbwa kwa moto na sisi udongo, wao pia ni majini kwa sababu ya kutokuonekana kwao kwa macho ya kawaida, na sisi tumeitwa insan kwa sababu ya kusahau kwetu, kwani neno insan asili yake inatokana na neno nisyan na maana yake ni kusahau. Mtume wa mwisho wa dunia hii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, Adam alisahau na vizazi vyake vikasahau. Ama neno shaitan katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kila anayeasi na kupinga au kuzuia au kushawishi viumbe wasifuate njia ya Mwenyezi Mungu, awe jini au mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema, na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashaitan katika watu na mashaitan katika majini. Hiyo ni Suratul Al-An'am aya ya 112. Siwezi kuwa mkamilifu kuelezea mambo ya ghaib kama ambavyo anajua mwenyewe mmiliki na muumbaji wa dunia hii, ulimwengu na vyote vilivyo chini ya jua. Inafaa kusalia hapa kwa kukupa maandiko zaidi kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, ili upate kufahamu kuwa hakuna mafungamano yoyote yaliyopo kati ya viumbe hawa wawili, yaani mwanadamu na jini. Ushahidi wa hili unaelezewa zaidi na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu Qur'an. Hakuna mafungamano, ushirika baina ya majini na binadamu hata kama unakunufaishana. Na ile siku atakapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, na marafiki zao katika wanadamu waseme, Mola mlezi wetu, tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea. Basi Mwenyezi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtadumu humo ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Hakika Mola wako mlezi ni mwenye hikima na mwenye kujua. Quran sura ya 6 aya ya 128. Ila Mwenyezi Mungu akitaka yeye kwa idhini yake anawaamrisha majini wamtumikie mja wake apendavyo, kama alivyoyaamrisha majini yamtumikie mfalme Nabii Suleiman. Na Suleiman tuliufanya upepo umtumikie. Safari yake ya asubuhi ni mwendo wa mwezi mmoja, na safari yake ya jioni ni mwendo wa mwezi mmoja. Na tukamyayushia chemchemu ya shaba. Na katika majini walikuwako waliokuwa wakifanya kazi mbele yake kwa idhini ya Mola wake mlezi. Na kila anayejitenga na amri yetu katika wao tunamuonjesha adhabu ya moto unaowaka. Quran sura ya 34 aya ya 12.
Mengi yamezungumzwa na hata baada yangu yatazungumzwa kuhusu majini, lakini hakuna atakayekuwa sahihi kama Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba viumbe hao ili wamwabudu. Mwenyezi Mungu hakuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wamwabudu. Bila shaka katika simulizi hii umepata kuona uadui uliopo kati ya binadamu pamoja na majini. Majini waovu, mashetani ambao dhamira yao ni kuingia motoni, sehemu ya adhabu ambayo wameahidiwa na Mungu wao, na ahadi yao ni kuhakikisha wanaingia na wanadamu wengi. Jiulize sasa, wewe ni mfuasi wa shetani ama unampinga yeye kwa kutenda matendo mema kama alivyokuamrisha Mola wako? Wakati mwingine nitakuja kueleza kwa kina namna ambavyo nafsi yako ina nguvu ya kukuagiza utende dhambi hata kama shetani hayupo wakati huo. Hayo yote yatawezekana pale ambapo mwenye mamlaka na mimi na hii dunia akinipa nafasi hiyo ya kukupa kidogo ninachojua kuhusu maisha ya mwanadamu chini ya jua. Mwandaji na msimuliaji ni mimi Omar bin Zongo. Asante kwa kunisikiliza.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.